Kumalizia alivyosema al-Imamu Dhahabi ya kwamba sairu salafi, mwenendo wa watu wema, tiryaqu lilqulubi, ni tiba kwa ajili ya nyoyo. Sisi tuige mwenendo uliokuwa mzuri katika kufuata taratibu zote, lakini vile vile hasa tunapokwenda katika makaburi na katika maeneo walipolala wazee wetu kama hawa, tusiache sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mutawassilan bihim. Tumuombe Mwenyezi Mungu mutawassilan bihim, tukitawassali kutoka kwao, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa watu wa kheri. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na sisi ni watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hizi ilmu zote tunazozisoma basi ziwe ni ilmu za ikhlasi. Sheikh Hussein amefanikiwa mpaka tukawa katika hali kama hii. Hakuna sababu nyingine yoyote ya msingi, ni kwamba aliliasisi jambo hili kwa ikhlasi na alilifanya kwa ikhlasi. Na sisi tunaposomesha katika mazawia yetu, na insha Allah tuasisi na tuendeleze zawia zetu kama wazee wetu walivyoasisi kupitia ikhlasi ya nafsi zao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, tuna mgeni hapa lakini kwa sababu hatazungumza sana na dakika tulizokuwa nazo takriban 15 kabla ya adhana. Sasa ninatizama wazungumzaji wengi kweli kweli, lakini kuna watu hawajasimama hapa. Hebu Maalim Zahoro, wewe tukupe nafasi hii kwanza, karibu.
أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, imetoka amri hapa kwa sahibul maqam, shekhe wetu, murabbi wetu, mlezi wetu,